Somo letu la leo linasema njia rahisi ya kufanya unapojiandaa na safari ya kurudi nyumbani kwetu mbinguni. Mara zote tunapokuwa na safari, tunapokuwa tunasafiri safari yoyote, huwa mara nyingi tunaandaa nguo zetu, tunaandaa viatu, tunanyosha nguo vizuri ili nguo zetu ziwe tayari kwa ajili ya safari. Hivyo ndivyo mwanadamu anavyofanya kuandaa safari. Hapa tunazungumza habari sasa ya safari ya kwenda mbinguni. Safari ya sisi, mimi, kwenda mbinguni haiandaliwi hivi kama tunavyoandaa safari za kidunia, inaandaliwa tofauti kabisa. Wengi tumeelekezwa, wengi tumesikia msukumo mkubwa sana kusikiliza mahubiri yetu, hususan tunapohubiri kwa habari ya unyakuo. Mtu anaweza kujiuliza, kwa nini mtumishi wa Mungu umekuwa ukihubiri sana kwa habari ya unyakuo? Ndiyo wajibu nimepewa nihubiri hivyo kwa sasa. Kwa hiyo yachukue hayo kwa uzito. Sasa sivyo ilivyo sasa katika safari yetu ya kunyakuliwa kwenda mbinguni. Unaona, wengi baada ya kusikia kuna kunyakuliwa, kuna kutwaliwa, tunaenda mbinguni sasa, Yesu anakuja kulinyakua kanisa lake. Wengi tumepata presha ya moyo, wengi tunaanza kujiuliza maswali na kusema inakuwaje sasa, mbona mimi sioni kama niko tayari? Sasa mimi mbona kuna hiki, kuna kile, mbona kuna lile, kuna lile, na mioyo inadunda, mioyo inaenda mbio kwa sababu tumekosa majibu. Tufanyaje ili tuweze kunyakuliwa? Majibu ya maswali yetu hayo magumu yote yanapatikana katika Biblia Takatifu. Twende sasa polepole ili tuweze kupata majibu. Hivi mtumishi wa Mungu, umetuambia kunyakuliwa, itakuwaje? Mbona mimi naona napata tabu moyoni naposikia maneno haya, moyo wangu unadunda sana. Je, itakuwaje? Nifanye fanyeje? Niendeendeje? Hayo majibu ya maswali haya hapa. Waefeso mlango wa pili, Waefeso mlango wa pili mstari wa 8. Neno la Mungu linasema hivi mpaka mstari wa 10. Kwa maana mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu, wala si kwa matendo, mtu awa yeyote asije akajisifu. Maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema, ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza tuenende nayo. Unaona, kuokoka kwenyewe, wewe unayesikiliza mpendwa, kuokoka kwenyewe tumeokolewa kwa neema, sio kwa nguvu zetu, si kwa ridhaa yetu. Yuko aliyetuchagua kabla hatujazaliwa matumboni kwa mama zetu. Ukisoma katika Mithali mlango wa 8 mstari wa 22 na kuendelea mbele, Biblia inasema kabla dunia haijaumbwa wewe ulishakuwepo na ulishachaguliwa kwamba utaokoka, na mpaka leo uko hapo ulipo, umeokoka ni kwa sababu Mungu ametaka uokoke, sio kwa akili zetu, sio kwa nguvu zetu, bali ni kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Ndiye ametuwezesha kuokoka na ndiye anatuwezesha mpaka leo kuishi maisha tunayoyaishi sasa. Tunaishi maisha haya sasa kutokana na kuwezeshwa, kutokana na neema, kutokana na nguvu iliyo kwa Yesu Kristo, ndio inatufanya tuishi. Angalia katika Wafilipi mlango wa 4 mstari wa 13. Na yaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Jaribu kufikiri maneno rahisi kama haya. Hakuna unalolishinda wewe kwenye wokovu. Hakuna jaribu linapokuja gumu kwako unalishinda kwa sababu wewe umeweza kulishinda, ila nayaweza yote katika yeye anitiaye nguvu. Nitanyakuliwa, nitasafiri kwenda nyumbani mbinguni katika yeye aliyeniokoa, katika yeye anitiaye nguvu. Bwana Yesu asifiwe.
Hebu tusome katika Warumi, Biblia tamu sana. Warumi mlango ule wa 8, Warumi mlango wa 8 mstari ule wa 26 mpaka 28. Warumi sasa mlango wa 8 mstari ule wa 26 mpaka mstari ule wa 28. Hebu sikiliza gospel inavyozungumza. Kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu. Sio wewe unayeuweza udhaifu, sio mtumishi wa Mungu amekufanya uweze kushinda udhaifu. Kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu. Tunasaidiwa na Roho kushinda udhaifu, kwa maana hatujui kuomba jinsi ipasavyo. Kwa hiyo hata kuomba kwenyewe, kama unaomba sana, kama ni muombaji sana, si wewe unayeomba, ila yuko Roho anayekusaidia tena anayekuombea. Lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa Mungu kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Unaona, hata kuomba kwenyewe hatujui kuomba. Roho ndiye anayetuombea. Kuokoka hatujajua kuokoka, yeye ndiye anayetuokoa. Na yeye aichunguzaye mioyo aijua nia ya Roho ilivyo, kwa kuwa huwaombea watakatifu kama apendavyo Mungu. Huwaombea watakatifu kama apendavyo Mungu. Mungu anapenda mimi, anapenda nini? Anapenda nyumbani kwa Baba yangu kuna makao mengi, kama yasingekuwepo nalingaliwaambia, lakini ninaenda kuandalia makao ili nilipo mimi na ninyi muwepo. Hayo ndiyo mawazo ya Mungu, mpango wa Mungu na kusudi la Mungu, kwamba wewe na mimi twende pale alipo, na yeye aichunguzaye mioyo aijua nia ya Roho ilivyo, kwa kuwa huwaombea watakatifu kama apendavyo Mungu. Haleluya kanisa, haleluya. Hebu pata picha hapa mpendwa. Unajua Mungu ni mzuri sana, mzuri sana. Kuna watu pengine tunafikiri tutanyakuliwa kwa sababu sisi tuna nguvu ya maombi, kwa sababu sisi tunaweza sana kuchambua Biblia, tuna maandiko mengi yamejaa katika vichwa vyetu. Sawa, umeshika maandiko yote hayo, lakini nataka nikwambie kunyakuliwa hakutakuwa hivyo. Hebu sikiliza Wakorintho wa kwanza mlango wa 15 mstari wa 52. Wakorintho wa kwanza 15:52. Kwa dakika moja kufumba na kufumbua, wakati wa parapanda ya mwisho, maana parapanda italia na wafu watafufuliwa. Hasemi wafu watajifufua, wafu watafufuliwa. Bwana asifiwe. Wasiwe na uharibifu, nasi tutabadilika. Biblia haisemi nasi tutajibadilisha, yuko atakayetubadilisha. Maana sharti huu uharibikao uvae kutokuharibika, nao huu wa kufa uvae kutokufa. Twende tuangalie mbele. Angalia kwa Thesalonike wa kwanza mlango wa 4. Usitumie akili nyingi ukasema sasa mchungaji mara zote unatuambia tujiandae. Tunajiandaandaje? Tufanye fafanyaje? Angalia katika Thesalonike wa kwanza mlango ule wa 4 mstari wa 16. Kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Asante, watafufuliwa, hawatajifufua. Kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa, hatutajinyakua, tutanyakuliwa. Maanake yuko atakayetunyakua, Roho Mtakatifu. Yuko atakayetunyakua, Bwana wetu Yesu. Yuko atakayetunyakua, Mungu mwenyewe atatunyakua pamoja nao. Wepi? Wale waliofufuliwa katika mawingu, ili tumlaki Bwana hewani, na hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele. Basi farijianeni kwa maneno hayo, acheni mawazowazo ya kutumia nguvu. Mimi sasa nitanyakuliwaje? Mimi sasa nitaendaje? Mimi sasa ngoja nitumie nguvu fulani. Hapana. Yuko atakayetunyakua, yuko atakayewafufua. Shetani anasema huwezi wewe, huwezi kunyakuliwa wewe. Unajua Mungu ni mtakatifu sana.
Unajua Mungu ni mweupe sana, huwezi kunyakuliwa. Mpe jibu hili lifuatalo. Wakorinto wa kwanza, mpe jibu hili lifuatalo. Mpe jibu hili lifuatalo. Maana ndiyo kazi ya shetani kutushitaki. Wewe una majaribu, wewe una matatizo, wewe uko hivi na vile, huwezi kunyakuliwa, wewe uko hivi na vile. Hebu mpe jibu hili. Wakorinto wa pili mlango wa 3 mstari wa 5 mpaka wa 6. Hatutajinyakua wenyewe ndugu zangu. Wakorinto wa pili mlango wa 3 mstari wa 2 mpaka mstari wa 6. Si kwamba twatosha sisi wenyewe kufikiri neno lolote kwamba ni letu wenyewe, bali utoshelevu wetu watoka kwa Mungu. Si kwamba wewe unatosha, si kwamba mimi ninatosha, kwa sababu ninahubiri sana, ninaomba sana, basi ninatosha kunyakuliwa. Nitanyakuliwa kwa sababu nimeshika sana vifungu vya Biblia vingi, basi mimi ndiye nitakayenyakuliwa. Kwa sababu hizo sababu mbele ya Mungu hazina maana. Unahesabika unajiinua, unahesabika unajikweza. Mbele za Mungu atakayenyakuliwa ni mtu anayesema si kwamba ninatosha, si kwamba nimejikamilisha. Huyo ndiye atakayenyakuliwa. Si kwamba nimekuwa safi kabisa, si kwamba nimekuwa mweupe kabisa. Hatujifanyi weupe, yuko anayetufanya tuwe weupe. Mshangilie huyo Roho wa Bwana, mshangilie huyo Roho wa uzima. Yeye ndiye anayetufanya tuwe weupe. Hebu angalia mwenyewe katika Ufunuo wa Yohana, angalia mwenyewe Ufunuo wa Yohana mlango wa 19 mstari wa 7. Tuangalie Biblia inavyozungumza hapa. Anasema Ufunuo wa Yohana 19 mstari wa 7 mpaka wa 8. Anasema na tufurahi tukashangilie, tukampe utukufu wake. Unaona, kuna mtu anayetaka kupewa utukufu katika kunyakuliwa kwetu, kwa kuwa harusi ya mwanakondoo imekuja na mkewe amejiweka tayari. Unajiweka tayari kivipi? Kwa kumtumaini yeye katika kila jambo, kwa kumtegemea yeye katika kila jambo. Anasema mstari wa 8, naye huyo bibi harusi amepewa. Hebu sikiliza, wewe na mimi tunaotaka tunyakuliwe, tulio na shauku ya kunyakuliwa, tunaitwa mabibi harusi. Anasema sisi, naye amepewa kuvikwa kitani nzuri. Biblia haisemi naye amejivika. Haleluya, haleluya. Naye amepewa kuvikwa. Manake tunavikwa kitani nzuri, tunavikwa matendo mazuri na Yesu, tunafanywa tuwe wazuri na Yesu. Anasema naye amepewa kuvikwa kitani nzuri ing'arayo safi, kwa maana kitani nzuri hiyo ni matendo ya haki ya watakatifu. Matendo ya watakatifu hayaji kwa sababu ya nguvu zetu, ila tunapewa, tupewe matendo matakatifu. Tunavikwa, hatujiviki, tunavikwa matendo safi yote tunapewa na Mungu. Ni jukumu la Yesu, ni jukumu la Roho Mtakatifu kutung'arisha. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi ananielewa jamani? Wangapi ananielewa vizuri hapo kwa jina la Bwana? Matendo ya haki ya watakatifu. Anasema katika Isaya, hebu twende katika Isaya mlango wa 61. Isaya 61 sasa mstari ule wa Isaya 61 mstari wa 10. Hebu sikiliza Biblia inavyozungumza. Anasema hivi, Isaya 61 mstari wa 10. Nitafurahi sana katika Bwana. Huyu mlokole huyu. Nitafurahi sana katika Bwana, nafsi yangu itashangilia katika Mungu wangu. Kwa nini? Maana amenivika mavazi ya wokovu. Si kazi yako wewe mchungaji kuwavika watu mavazi ya wokovu. Anayetuvika mavazi ya wokovu ni kazi ya Bwana wetu Yesu Kristo. Amenifunika vazi la haki. Anayetufunika amenifunika, sio nimefunikwa na mchungaji. Anayetufunika vazi la haki ni nani? Watu wa Mungu, nauliza, anayetufunika vazi la haki ni nani? Sema kwa nguvu, anayekufunika vazi la haki ni nani?
Anayetufunika, anayetuvalisha vazi la haki ni Yesu, sio sisi. Atakayetunyakua ni Yesu, atakayetuamsha siku hiyo parapanda kwamba inaenda kulia. Tulijifunza kwamba hatutafichwa kabisa. Rutu aliambiwa, Eliya aliambiwa. Atakayetuamsha mapema ni Roho Mtakatifu, Roho wa Bwana atatuamsha kwamba sasa ile saa inawadia. Si kazi yetu tuliyookoka, si nguvu zetu, tunashinda majaribu tulionayo. Utoshelevu wetu unatoka kwa Mungu, si kwa matendo ya sheria. Yaani kwamba sasa mimi nina sheria sana, najua na, unajua natwaga sana, pengine matoleo, au mimi ninafungaga sana, au mimi ni muombaji sana. Hayo ni matendo ya sheria. Sikwambii kwamba usiombe, sikwambii kwamba usifunge, kwa sababu wengine tumejisifu sana, mimi nafunga sana, mimi naomba sana, kwa hiyo Mungu lazima ataninyakua tu. Hapana, hatunyakuliwi kwa sababu tunafanya sana, hatunyakuliwi kwa sababu tunafunga sana, hatunyakuliwi kwa sababu tunaomba sana. Neema imetufunika, neema imetufunika, tunaitumainia neema. Hiyo neema ndio itakayotuwezesha tunyakuliwe. Manake hata wachawi, waganga wa kienyeji wanafunga, wanaomba ili ibilisi awajibu mambo yao. Kwa hiyo kufunga na kuomba, funga na kuomba ukimtumaini Bwana, isiwe ni sheria, kwa jina la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wananielewa jamani? Angalia Wagalatia sasa, mlango ule Wagalatia. Nafikiri najibu majibu ya wengi, maswali ya wengi wanajiuliza. Sasa mchungaji, kila ukiongea na mimi unaniambia mchungaji, tujiandae kunyakuliwa. Moyo wangu unapata shida, nafanya fanyaje? Majibu ndiyo haya. Hatuendi mbinguni kwa sababu ya kushika sana sheria. Tunaenda mbinguni kwa sababu ya kumwamini Bwana Yesu, kwa sababu ya kumshika sana Bwana Yesu ndio tunaenda mbinguni. Wagalatia 2 mstari wa 16. Biblia inasema hivi, Wagalatia 2:16, bali tukijua ya kuwa mwanadamu hahesabiwi haki kwa matendo ya sheria, bali kwa imani ya Kristo Yesu. Sisi tuliomwamini Kristo Yesu, ili tuhesabiwe haki kwa imani ya Kristo, wala si kwa matendo ya sheria. Maana kwa matendo ya sheria hakuna mwenye mwili atakayehesabiwa haki. Haleluya, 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 watu wa Mungu. Kunyakuliwa hakutokani na kushika sana sheria. Kunyakuliwa hakutokani na kusema mimi nina vifungu sana vingi vya Biblia. Ukiwa unajisifu hivyo, ukiwa unajiona wewe ni bora sana, unaweza kuomba, wewe ni bora sana, unaweza kusoma neno. Hata mchungaji akitoa nafasi ya kuhubiri hapa, utahubiri kwa vifungu kikamilifu kuliko wengine. Umeclaim maandiko mengi, basi wewe una nafasi ya kunyakuliwa. Hapana, kunyakuliwa hakuji kwa sababu ya sheria, kunakuja kwa sababu ya kujificha ndani ya Yesu. Amina. Unapojificha ndani ya Yesu, maana yake nini? Kujificha ndani ya Yesu, kusema kila kitu bila Bwana mimi siwezi. Haleluya. Ukisema hivi, kila jambo ninalolifanya ni Bwana, nikiomba ni Bwana, nikijaribiwa, nikishinda majaribu ni Bwana, kunyakuliwa ni Bwana. Nani ananielewa? Apigie Kristo Yesu makofi. Nani ananielewa jamani? Sio kwa matendo ya sheria, hapana, ila ni kwa kukaa ndani ya Yesu. Yesu akikaa ndani yako, Yesu akikaa ndani yangu, huyo ndiye Bwana wa sheria. Bwana Yesu asifiwe. Huyo ndiye Bwana wa sheria. Sheria haikufanywa kwa ajili ya mwanadamu, bali mwanadamu kwa ajili ya sheria. Yesu aliharibu sheria yote pale msalabani. Kwa hiyo ndugu zangu wapendwa, kwa kupigwa kwake sisi sote tumepona. Sheria haina nguvu sasa, ila ukijificha ndani yake Yesu, sheria haitakusumbua. Mambo yote yatakuwa sawa sawa. Baraka zote zitakuwa sawa sawa. Tutanyakuliwa, tutaondoka kwenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Nafikiri tungepiga makofi kwa Bwana. Jitiishe. Haleluya. Jitiishe chini ya Yesu. Ukitaka unyakuliwe, jitiishe chini ya Yesu.
Sema, mimi Bwana siwezi, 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 siwezi. Nikijiangalia hili bado, nikiangalia hili bado haliendi vizuri, nikijichunguza hili haliendi vizuri. Wapendwa, jitiishe ndani ya Yesu. Unajua ukishaokoka kwa neema, itumainie neema pia kunyakuliwa. Bwana asifiwe. Fanya mambo yote unayofundishwa na neno la Mungu, lakini katika hayo yote muinue Kristo. Haleluya. Mtukuze Kristo. Haleluya. Tunahitaji neema ya kushinda dhambi ile na ile na ile na ile. Nahitaji neema. Bwana asifiwe. Twende tuangalie Biblia ilivyo nzuri. Angalia katika Yohana mlango ule wa 17, mstari wa 17. Angalia Biblia inavyozungumza pale, utapata kitu kizuri. Yohana sasa mlango wa 17 mstari wa 17. Biblia inasema hivi, uwatakase. Hebu tuseme wote, uwatakase. Sijasikia sauti vizuri. Uwatakase. Allah, kumbe hata kutakaswa hatujitakasi wenyewe, yuko anayetutakasa. Haleluya kanisa, haleluya msikilizaji, haleluya. Yesu anatoa taarifa kwa Mungu, anamwambia Mungu, uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Haleluya. Kwa hiyo hata kutakaswa, tunapoomba Baba nitakase ili ninyakuliwe, Baba nitakase ili niingie mbinguni, Baba nitakase. Yuko anayetutakasa, sio maneno yako. Ndiyo maana unaweza ukaomba ukafunga, Baba nitakase, usitakaswe, kwa sababu unategemea nguvu zako. Mtumaini Bwana, mtumaini Bwana, mtumaini Bwana, mtumaini Bwana katika mambo yako yote. Mwite Bwana katika mambo yako yote. Ishi ukijua twaishi ikiwa Kristo anakaa ndani yetu. Anasema yeye atakaa ndani yetu na sisi ndani yake, nasi tutaitwa wanawake Mungu. Yohana 15 mstari wa 2 mpaka wa 7. Atakuwa ndani yetu na sisi ndani yake. Haleluya. Nasema hivi, akikaa ndani yako, akikaa ndani yetu, ndiye atakayekupa nguvu sasa hata ya kuomba. Haleluya. Ndiye atakayekupa nguvu sasa hata ya kusikiliza neno na kulielewa. Haleluya. Ndiye atakayekukwambia siku ya unyakuo, atakwambia sasa, mwanangu, usiku wa leo amka uombe kuanzia saa fulani mpaka saa fulani. Hata usipoomba, yeye anajua kwamba saa fulani atakuamsha, utaamka, utanyakuliwa. Usitumie nguvu nyingi sana kusema sasa, mtumishi wa Mungu itakuwaje? Tunakatakaswa na neno la Mungu, tunatakaswa na neno la Mungu. Unaposikiliza mahubiri, sema na kuomba Mungu neno hili liwe sabuni. Haleluya, haleluya. Unaposikiliza mahubiri kama hivi, ili unyakuliwe, sema Mungu, naomba neno hili linalokuja kwangu leo liwe maji, liwe sabuni, linisafishe, linitakase. Angalia Zekaria 13, angalia Zekaria 13 sasa, angalia Zekaria 13 sasa, mstari ule wa 9, Zekaria 13:9. Nami nitalileta fungu hili la tatu na kulipitisha kati ya moto, nami nitawasafisha kama fedha isafishwavyo, nami nitawajaribu kama dhahabu ijaribiwavyo. Wataliitia jina langu, nami nitawasikia. Mimi nitasema watu hawa ndio wangu, nao watasema Bwana ndiye Mungu wangu. Hapa ni wapi? Unajua ni katika utawala wa miaka 1000 wa Yesu Kristo duniani. Haya maneno yanazungumzwa, atatutakasa. Chanzo cha huo utakaso ni sasa hivi, tungali bado duniani, tutakaswe kwanza, ndipo baadaye tuende pamoja na Yesu. Kwa hiyo unapolisikiliza neno la Mungu, umwambie Bwana unitakase. Haleluya! Wangapi wananielewa mpaka hapo? Maandalizi ya safari ni haya yafuatayo. Bwana Yesu yeye alijaribiwa katika kila majaribu, lakini hakutenda dhambi. Hebu angalia, sijui kuna mtu ananielewa vizuri pale nyumbani, sijui kuna mtu ananielewa pale alipo. Ndugu zangu, nasema hivi, maandalizi ya safari haya ni kwamba ujue Bwana Yesu alijaribiwa na dhambi inayokusumbua wewe, kama unavyojaribiwa wewe, yeye aliishinda. Kwa hiyo njia hapa ni kujificha ndani yake, kumwambia Bwana, hii dhambi inanisumbua hii. Kuna dhambi inanisumbua. Nataka nikwambie mpendwa, katika dunia hii wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Wote wamefanya dhambi. Hatuwezi kuingia mbinguni hivi tulivyo, ni mpaka Mungu atukamilishe. Ni mpaka Mungu atukamilishe. Anatukamilisha mwenyewe. Unaweza kuona anatukamilisha yeye mwenyewe. Kwa hiyo kama unaona kuna dhambi inayokuzuia usinyakuliwe, kama unaona, unajua mtu aliokoka hawezi kufanya madhambi makubwa makubwa, hawezi. Kuna vidhambi vidogo vidogo hivi, vidhambi vidogo vidogo, hasira, chuki, vinyongo, kiburi, kutotii wenye mamlaka, kutotii viongozi, tamaa za namna mbalimbali. Hivi vitu haviwezi kuondoka. Maana kuna mtu ananisikiliza anasema, sasa mchungaji, mbona mimi ninahisi nina kiburi sana, mbona mimi ninahisi nina hasira sana, nina uchungu na watu wanaonikosea, sasa nitanyakuliwaje? Ndio, yeye alijaribiwa sawa sawa na wewe, hakutenda dhambi. Mtumaini yeye, mwambie Bwana nisaidie. Nani ananielewa? Pige makofi kwa Bwana. Nani ananisikia? Pige makofi kwa Bwana. Nani tunaenda sambamba? Pige makofi kwa Bwana. Katika vitabia vibovu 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 ulivyo navyo wewe, yeye alijaribiwa sawa sawa na wewe, hakutenda dhambi. Basi mtwike yeye hayo hivyo vidhambi ulivyo navyo, mtwike yeye, mwambie Bwana niwezeshe. Tunasoma katika Waebrania sasa mlango ule wa 4, Waebrania mlango wa 4 mstari wa 15, Biblia inasema hivi: kwa kuwa hatuna kuhani mkuu aliyeweza kuchukuliana nasi katika mambo yetu ya udhaifu, bali yeye alijaribiwa sawasawa na sisi katika mambo yote bila kufanya dhambi. Hakuna, hakuna, ni Yesu peke yake ambaye alijaribiwa sawasawa na sisi bila kufanya dhambi. Lakini sisi wanadamu, unajaribiwa na dhambi, unafanya dhambi. Daudi alijaribiwa na zinaa, alifanya zinaa. Mwangalie Ibrahim alijaribiwa na njaa, alisema uongo, akamuuza mke wake, akasema uongo kwamba mke wake ni dada yake. Nani ambaye hakufanya dhambi? Tumwangalie Suleimani ambaye alipewa hekima na maarifa na Mungu. Je, hakufanya dhambi? Alioa wanawake 300 na masuria 700. Huyu ambaye alipewa hekima na Mungu, hakuna aliyetokea mpaka leo. Nani aliye mkamilifu? Petro. Petro naye alimkana Yesu. Na Yesu wakati mwingine akamwambia Shetani, kikwazo, rudi nyuma yangu. Nani ambaye hajafanya dhambi? Nani ambaye hajawa na mapungufu katika dunia hii? Utoshelevu wako unatoka kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Mshike mkono jirani yako, mwambie utoshelevu wako unatoka kwa Bwana. Angalia sasa katika Waebrania mlango ule wa 4 mstari ule wa 16. Anasema hivi, basi na tukikaribie kiti cha neema kwa ujasiri. Haleluya, haleluya. Basi na tukikaribie kiti cha neema kwa ujasiri. Manake nini? Neema ni uwezo wa Mungu unaokuja kutusaidia tufanye mambo ambayo tusingeweza kuyafanya kwa akili zetu. Vivyo hivyo basi tukikaribia kiti cha neema kwa ujasiri, yani njoo kwa Yesu kwa ujasiri, mwambie Yesu, badilisha tabia zangu, badilisha mwenendo wangu, badilisha njia zangu, ili tupewe rehema. Rehema ni zaidi ya huruma. Tuhurumiwe katika mapungufu tulio nayo, tuhurumiwe katika dhambi tulizo nazo, tupate kupewa rehema na kupata neema. Rehema tuhurumiwe zaidi, afu tupewe neema, nguvu ya kushinda. Bwana asifiwe, ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Mahitaji gani? Wakati wa kutaka kunyakuliwa. Shangilie Bwana kwa jina la Yesu. Tunahitaji rehema, tunahitaji, hatustahili sisi, hatustahili kunyakuliwa, hatustahili sisi kwenda na Yesu. Hivyo ulivyo ustahili kabisa. Nataka nikwambie mbingu ni nyeupe. Nataka nikwambie sauti ya Yesu Ni kama maji mengi, sauti ya maji mengi yanapoporomoka kwenye mporomoko. Hiyo ndiyo sauti ya Mungu. Sauti ya Yesu, macho yake ni kama miali fulani ya moto, mdomoni mwake kunatoka maneno kama upanga ukatao kuwili. Hakuna mwanadamu kama mimi na wewe anayeweza kuonana naye akasema naye. Ni lazima tukamilishe. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima tukamilishe. That's why tunasema kwamba tutabadilishwa tufanane naye. Bwana Yesu asifiwe. Tunaimba wimbo tunasema ni tutabadilishwa tufanane na Yesu. Unaona, tutabadilishwa tufanane na Yesu. Haleluya. Wangapi wananielewa wapendwa? Wangapi wananielewa wapendwa? Hatuwezi kujitahidi sisi wenyewe kwamba yani nitajitahidi niache dhambi, nitajitahidi ninyakuliwe, nitajitahidi. Huwezi kuacha dhambi mwenyewe, huwezi kuacha dhambi, huwezi kuacha hasira, huwezi kuacha kiburi, huwezi kuacha matusi kirahisi rahisi, huwezi kuacha hizo dhambi unazozifanya kirahisi rahisi. Ni mpaka neema ije juu yako. Haleluya. Yes, anasemaje? Anasema sijui ni pendo la namna gani alilotupenda Bwana, vile alivyojitoa msalabani akaja akafa kwa ajili ya rafiki yake. Hebu likumbuke lile pendo la Yesu Kristo alivyotupenda, akaja akatoa uhai wake, akachinjwa pale Israeli, pale Golgotha akachinjwa. Hili ni pendo la kiasi gani? Hili ni pendo la namna gani alitupenda, akataka na sisi tuitwe wana wa Mungu. Ndivyo, naam, ndivyo ilivyo. Wewe uliokoka ni mwana wa Mungu, mimi ni mwana wa Mungu. Hivi tulivyo hatuwezi kumuona Mungu, lazima atukamilishe. Endelea kuomba ili akukamilishe. Endelea kumuita ili akukamilishe. Endelea kumtafuta ili ayabadilishe mavazi yako. Endelea kumuita ili atengeneze mavazi yako. Endelea kumuita ili akusafishe. Wangapi wananielewa mpaka hapo wapendwa? Wangapi wananielewa mpaka hapo wapendwa? Maandalizi ya kunyakuliwa ni kuingia kwa Bwana au ni kuja kwa Bwana, ni kuja kwa Mungu na kusema mimi sistahili. Haleluya. Ukiwa na moyo wa kusema mimi ninastahili, hustahili. Hustahili. Ukifika mahali ukawa na moyo wa kusema mimi ninastahili, nastahili kwenda mbinguni, hustahili. Hakuna anayestahili hapa. Bwana asifiwe. Utaniambia mchungaji, mimi ninastahili kwa sababu sina dhambi. Una dhambi? Umewahi kwenda hospitalini mara ngapi ukawaone wagonjwa na kuomba nao? Umewahi kupita mitaani ukawakuta wenye shida, vilema na vipofu, ukawapa shilingi ngapi? Mbona unasema huna dhambi? Una mara ngapi umewahubiria vichaa? Maana kichaa amepewa kichaa, hakutaka, na Mungu anamtaka aende mbinguni kichaa. Sasa wewe unasema mimi sina dhambi. Umewahi kuhubiri vichaa wangapi? Si unaona basi kwamba hatuna sifa kuingia mbinguni. Bwana asifiwe. Nasema Bwana asifiwe. Sisi sote tu dhaifu, sisi sote tuna dhambi. Kama tuna dhambi, jambo moja la kufanya ni kuja mbele za Bwana ili Mungu atusaidie, ili Mungu atutengeneze. Haleluya. Tunaimba wimbo mara kwa mara, unifinyange Yesu, unifinyange. Katika Luka 18 mstari wa 9 mpaka 14 alikuja Farisayo na mtoza ushuru. Farisayo akasema mimi sina dhambi, mimi Mungu natoa zaka kila siku. Luka 18:9 mpaka 14. Mwangalie Farisayo, mimi ni mwenye haki, nafunga mara mbili kwa wiki, mimi sina dhambi yoyote. Yesu, mimi hapa si kama huyo mtoza ushuru anayetoza ushuru kwa watu, anawanyang'anya watu. Mwangalie yule mtoza ushuru akaja akasema, Mungu, wala sistahili hata kuja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, wala hata kuinua mbinguni hivi, kuinua kichwa changu mbinguni siwezi, mimi ni mwenye dhambi. Akajiona yeye, akajipiga piga kifua, akasema mimi ni mwenye dhambi. Biblia inasema, Yesu anasema, ni yupi aliyesamehewa dhambi aliporudi nyumbani kwake? Ni yule aliyejihesabia si kitu, si chochote, hafai kwa chochote. Yule ndiye alisamehewa dhambi zake. Na sisi ili tusamehewe dhambi zetu, wapendwa, ni kuja mbele za Mungu kwa kuto kujihesabia haki. Haleluya, haleluya. Mungu hataki ujihesabie haki. Mungu hataki nijihesabie haki. Mungu anataka kila mtu ajione kwamba sifai, sistahili. Omba kama Mtoza ushuru, omba kama mtoza ushuru, umwambie mimi Mungu ni mwenye dhambi. Jinyenyekeshe chini ya mkono wa Mungu ulio hodari. Kujinyenyekesha manake ni kusema pasipo wewe mimi siwezi. Huko ndiko kujinyenyekesha. Wangapi wamenielewa mpaka hapo? Simama juu pale ulipo, simama juu pale ulipo.